Ujumbe wangu wa kwanza ni wapongezi. Nawapongeza sana Ndaki ya CNMS kwa siku hii kubwa ya leo ambayo imetanguliwa na maonesho ya ubunifu wa masuala ya kisayansi na hisabati. Lakini kipekee kabisa niwapongeze, nimefurahi kauli mbiu yenu ya mwaka huu ya sayansi na ubunifu kwa mabadiliko chanya ya uchumi, inaendana sambamba na mipango ya serikali na hasa katika sekta mbalimbali za uzalishaji ambazo naamini kupitia teknolojia tuna uwezo wa kuweza kufanya vizuri zaidi. Na ninyi pia mna mchango mkubwa wa kuhakikisha mnaisaidia serikali katika kutimiza malengo na azma yake ya kuwaletea watu maendeleo kupitia sayansi, teknolojia pamoja na ujuzi mlionao katika masuala ambayo mmebobea. Kipekee kabisa niwashukuruni tena. Nimesikia maelezo yako Profesa, huwa najiuliza siku zote na niliwahi kuwa challenge siku moja CBE, niliitwa pale mgeni rasmi, wanafunzi wa CBE wananisomea risala, wananiomba niwasaidie kuanzishia mradi. Sasa nikaambia nyie relevance yenu ni nini sasa? Yaani kama ninyi wenyewe hapa mnaniomba mimi mgeni rasmi niwaanzishie mradi, hamjajua hata mradi gani mnataka mfanye, then hamwezi kutusaidia hata watu wanaowazunguka hapa. Na mimi nilikuwa na challenge kwamba ningependa kuona relevance ya vyuo vyetu, relevance ya vyuo vyetu katika jamii inayotuzunguka. Ninyi UDOM mmeiprove hiyo kwa 100% kupitia ndaki yenu ya CNMS. Nimesikia kwamba mmekwenda shule ya Ng'ong'ona, mmekwenda Iyumbu, Sechelela na shule nyingine mmekwenda nafikiri Ntyuka. Nawashukuruni sana, ni sehemu ya jimbo langu. Lakini hiyo ndo hasa kutafsiri usomi wenu katika maendeleo ya watu. PhD zenu, uprofesa wenu lazima tukautafsiri katika maendeleo ya jamii zinazowazunguka. Na ninyi mmekuwa mfano mzuri. Nataka niwaahidi jambo moja, Profesa Bwai. Mimi nilikuja mara ya kwanza, leo nimerudi mara ya pili. Mimi nitakuwa balozi wenu mzuri sana wa ndaki ya CNMS. Na natembea maeneo mengi, nitakapopata fursa yoyote ya kuwasaidia kuwajengea uwezo na kuongeza ujuzi mlionao kwa kutafuta wahisani na watu wengine, nitakuwa tayari kuifanya hiyo kwa niaba yenu. Mimi hapa Dodoma nina changamoto moja ipo nchi nzima katika jimbo langu la upungufu wa walimu wa sayansi, lakini vile vile na kuwapata watu wa aina yenu kuwasaidia wanafunzi kwenye masomo ya sayansi. As a professor, mimi niko tayari tukaanzisha ushirikiano pamoja na ofisi yangu ya mbunge, kwa sababu ninao mpango wa kupitia optic fiber kutafuta sehemu moja ambako nitamweka mwalimu mmoja wa sayansi Dodoma Sekondari akawafundisha shule zingine zote akiwa pale pale Dodoma Sekondari kwa wakati mmoja. Na hii naamini ninyi mnao nafasi ya kuweza kunisaidia katika jambo hili. Tunao mkongo wa mawasiliano wa taifa ambao umepita hapa Dodoma. Ni rahisi kutumia mkongo huo kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa huduma. Kwa hiyo nitawaomba sana Profesa, kwa nafasi yenu msaidie pia kutatua changamoto hizi za upungufu wa walimu wa sayansi kwa kutumia hii optic fiber ambayo inapita hapa Dodoma, na naamini itakuwa pia sehemu ya kuonyesha relevance yenu. Lingine.
Na kwa malengo matatu. Lengo la kwanza lilikuwa ni kuwapa fursa wadau mbalimbali ya kuweza kuelewa na kujifunza kazi ambazo College ya Natural and Mathematical Sciences inazifanya. Lakini ya pili ni kuwapa fursa wanafunzi wetu kuweza kuonyesha uwezo wao wa kutranslate theoretical knowledge ambao wameipata kwa muda wa miaka 3 into practical ya kuweza kufanya research ambazo zinaweza kutatua matatizo ya jamii. Lakini ya tatu ni kuwapa soft skill ili waweze kujiorganize na kupractice kile ambacho wanakielewa na uwezo wa kukieleza kile wanachokielewa ili wawezeshe kuweza kukitumia au kuitumia ile elimu ambayo wamejifunza Chuo Kikuu cha Dodoma. Hii ni kwa sababu College ya Natural and Mathematical Sciences ina malengo na malengo yake yanaendana na yale malengo ya UDOM. Kwanza tunajua kwamba kulingana na strategic plan ya Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Dodoma kinataka kuwa among 20 best university by 2030. Ukiangalia hiyo ni karibu tu, lakini it's very possible. Na sisi kama moja kati ya ndaki ya University of Dodoma tukasema tulibebe hili kwa miguu na mikono, na tukasema kwamba tuonyeshe mfano kwamba vipi tunaweza tukafikia among the best 20 university in Africa. Lakini mamensi wamesema kwamba tulikaa, hiyo sitaki niseme, lakini kama college inatamani kwamba sio UDOM iwe among the 20 best university, lakini CNMS inapenda kwamba UDOM iwe ni the Harvard of Africa, lakini inatamani CNMS iwe ni one among the college of the Harvard of Africa.
Inawezekana.